Kuwa wa kwanza kupata habari zote kale kutoka hapa hapa, habari zote kwa kubonyeza alama like chini ya video yako, kisha bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana.
Yo, okay, mambo vipi? Natumaini una enjoy kwa kula zilizokula TBS ya maana kunako social network. Basi mimi sina cha kukumbusha, cha zaidi ni kuhakikisha kwamba kama wewe ni mjanja wa kwanza kuingia kwenye channel yako pendwa, hakikisha hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kuzipata zilizokula TBS ya maana kunako social networks. Basi nikusogeze katika mbishi yenyewe, ni kuhusiana na aliyekuwa msanii wa muziki wa Injili nchini Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla, Rose Muhando. Ameonekana kwamba ametolewa madogodogo mengi kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye social medias na TV station mbalimbali, ukizungumzia pia na kipindi cha Big Chawa cha East Africa TV na East Africa Radio. Kupitia kipindi hicho cha Big Chawa waliweza kumhoji Sheikh Ahmed ambaye ni msimamizi wa nyimbo za Injili Tanzania kwa tangu kitambo sana na long time ago alikuwa anasimamia wanamuziki ikiwemo Rose Muhando. Waliamua kumhoji kuhusiana na situation ambayo imehappen kwa sasa kwa Rose Muhando ambaye ameonekana ni mtu mwenye mapepo sana, ameonekana ni mtu ambaye akiombewa na kuwa afya yake imedhoofika sana. Basi Big Chawa hakuamua kukaa kimya, bali alisema yafuatayo kupitia kipindi hicho cha Big Chawa. Alisema kwamba kwa mtu ambaye umesimamia imani na kwa mtu ambaye yuko strict na masuala ya Mungu, kwa kweli kiupande fulani huwezi kupata matatizo ambayo yamekuja ghafla ghafla na kusema kwamba kuweza kusema kwamba umelogwa. Akimaanisha kwamba anasema Rose Muhando kuhusiana na tatizo ambalo limemkuta kutokana na hali yake ya sasa ambayo inaonekana kwamba ni mbaya sana na muonekana kuwa akidhoofika kiafya, hasa pia katika kiimani. Ilionekana akiombea katika makanisa mbalimbali huku akiwa ananguka anguka na mapepo anasema. So alisema kwamba huwezi kumkosea kama ni mwanadamu ambaye uko umesimama kiimani, hata kwa yule ambaye asiyemjua Muumba, kwa kile chochote anachokiabudu, basi ukikikosea huenda kikakuletea matatizo kama ambayo anayapata mwanadamu. Aliongea Sheikh Abdul na kuendelea kuthibitisha kuwa Rose Muhando anachopitia kwa sasa hivi yeye hana cha kumshauri, bali anapenda tu kumwambia na kumwambia Muumba wake na asiogope, kwani ni changamoto za kimaisha, na akumbuke kwamba alipotoka ni wapi na anapoelekea ni wapi, kwani aliendelea kumsihi kwamba akisema Rose Muhando ambaye zamani alikuwa kwa dini yake ya kuzaliwa alikuwa ni Muislamu na akabadilisha dini yake na kwenda kuwa Mkristo. Basi kwa kipindi hicho alikuwa na imani sana na alikuwa akimtumikia Mungu sana, na mpaka sasa ameendelea kutoboa na amefika mbali. Kwa kipindi hicho aliendelea kufika mbali sana. Basi alisema baada ya Rose Muhando kuona kwamba amefika mbali, huenda alitenda makosa ya hapa na pale, huenda alifanya mambo ambayo alimkejeli Mungu, ambayo kipande fulani kama mwanadamu ambaye umesimamia masuala ya kiimani ilikuwa ni ngumu sana kutokupitia tatizo kama hilo. Basi alisema huyo akiendelea kuthibitisha kwamba yeye hana cha ziada, bali anamwambia tu Rose Muhando, endelea kumuomba Mungu na usiogope, hayo ni matatizo tu na yatapita. Mimi sina la ziada, naendelea kukushauri kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kula zilizokula TBS ya maana kuna social networks. Basi hakikisha pia una comment na kusubscribe. I'm out. Wananiita Prince Mosha.